Bwana Mkuchika nasikia kawashika pabaya GSM. Wale mabwana mwaka jana wakati wanaingia kwenye klabu ile walipata bahati, Yanga ndo ilikuwa inaingia katika zile timu nne za kuwakilisha nchi. Sasa walivolamba kidogo ule utamu, wakaona asiishie pale, wakaja wakaendaenda wakasajili dirisha dogo, lakini kabla hapo ilikuwa na mkataba na mambo ya jezi wale, ikaleta sana mtafaruku baina yake yeye na kina Ndama kuhusu tenda ile. Kwenye kubwa kuliko tenda ile imetangazwa kabla haijafika mwisho, tenda wanarudi Mwakalebela anatangaza kwamba kuna dosari zimejitokeza katika mchakato wa tenda, kwa hiyo wameusitisha. Baada ya wiki kubwa kuliko inapita, yule bwana akatoa ahadi kule shilingi alitoa milioni 200 shilingi 300 ile kama mchango wake kwenye kubwa kuliko, wakati sheria hairuhusu ya manunuzi kwamba unapokuwa umebidi tenda katika taasisi hairuhusiwi wewe ile taasisi kuisaidia chochote kwa kipindi hicho, maana yake inahesabika kama nini, rushwa. Lakini yeye huku tenda imetangazwa na yeye yupo katika uombaji wa tenda. Mwisho wa siku kaomba nini, katoa hela ile, wale wakawa wameshawishika, wakamkata papa PDG Ndama. Kumkata PDG Ndama akamtangaza yeye ndo kashinda ile tenda, hali ya kuwa yeye ule mchakato hujafika mwisho. Wakina Ndama nasikia wakaenda hadi mahakamani kwenda kutoa malalamiko yao, kushtaki kwamba kwa nini sisi tulikuwa kwenye tenda, tenda haijafika mwisho, na ile ni tenda ya ushindani, lazima watu wote wabidi na wakapimwe. Lakini mwisho wa siku yule bwana akawa kashinda, akasupply jezi msimu wa kwanza, supply jezi, timu imeshiriki kimataifa. Baada ya kutolewa na kuona kwamba haelewelewi nini kinachoendelea, baadaye wakambana tena, mbana akawa kaingia nusu, akasajili wachezaji wakina Morrison wale. Kwanza akataka kujitoa alivyoona timu haishiriki chochote, kutaka kujitoa, akatisha kujitoa, akajiuzuru kabisa, barua akaandika. Baadaye wakamlailai, karudi kurudi, akawa kasajili wachezaji sita wale kwa miezi sita sita. Wakati huku wakina Mkuchika wanajua labda kasajili wachezaji wale wa miaka miwili au mwaka mmoja, lakini katika kila kipengele anachosajili yeye, anasema wachezaji wake anaosajili yeye kwa awamu ile ndio alikuwa anatakiwa walipe yeye, au wengine wa Yanga walipe Yanga. Ndio maana unaona leo hii na mtu kama Yondan Juma Abduli wamesema sisi tumewatoa kwa sababu utovu wa nidhamu. Sio kweli, kwa sababu kuna matabaka mshahara, hawa wanalipo kikubwa, hawa wanalipo kidogo. Akina Yondan GSM waliwakataa na kina Juma Abduli kwa sababu wao walisema sisi ni wachezaji wa Yanga, sio GSM, sio wa nani. Wewe kama ameamua mtu kuja kutaka kuwekeza, haiwezekani atutee atubague hawa wangu au sio wangu, wote atulipe kwa staili moja. Wakina Shishimbi wale wote wale wakawa Shishimbi ameshachamaa kama captain kwamba hilo swala haliwezekani, tulipe stake yetu sawa. Lakini pia kuna ubaguzi sasa baina ya waliokuwepo wa klabu na wale. Kipindi hicho hicho wakati analizungumza hilo, wale kamati tendaji wakina Shija na Rogers Gumbo wakawa na hilo jambo nao wamelishikilia kidete, wanaliongea, wakaonekana mamluki, wakapigwa vita. Yule bwana hataki kuambia ukweli, wakabidi wengine wajiuzuru, wengine sio kataka kupelekwa kwenye mkutano mkuu watolewe kwa sababu wamehoji. Umeona bwana, ikaendaenda lile jambo limeisha. Katibu mkuu aliyobaki alikopo nani? Mzee Luago. Mzee Luago naye akawa hataki yale mambo yanaendelea endelea pale, yeye akawa anamlazimisha. Kumbe yule bwana akaanza kuingiza watu ambao watu wake GSM tupu, kafanikiwa akamuingiza katibu wake yule ambaye amekaimu sasa hivi, aliingia kama mwanasheria wa Yanga akafanikiwa, akamuingiza Engineer Hersi, hana cheo chochote pale, lakini yeye ndo sasa hivi ana run kila kitu. Umeona bwana, wakina Mwakalebela Na Mshindo Msolla wakatengenezwa fitina kama wao ndo hawataki maendeleo pale. Lakini ikatokea ugomvi pale baina ya watu wawili, nasikia mpaka wameshikana mashati wakapigana klabuni kule. Nugazi na Bumbuli. Na Bumbuli kwa upande wa wanachama, Nugazi kwa upande wa GSM. Kazi yake yeye ni kuitangaza chapa GSM brand. Lakini sasa yule bwana akataka alazimishe vile vile, kawaambia kwamba bana, kama mnataka mimi msemaji wangu huyu ndio msemaji wa klabu, yani bwana Nugazi. Tayari timu ikawa ina matabaka, imegawanyika. Ikaenda kuna kundi sasa likawa linataka lishamtengenezea matatizo Mshindo Msolla ajiuzuru kwa sababu wanasema mamluki. Lakini sasa Mshindo Msolla alikuwa sio mamluki, Mshindo Msolla anasimamia masuala ya klabu, na Mshindo Msolla kawekwa na bodi ya wadhamini, ndio alomfanya yeye akae pale. Kama unakumbuka pale walikuwa kina Ndama, walikuwa wakina Nyika, walikuwa kina nani, wale wote walifanywa mizengo waondolewe kipindi cha Zaela, ili mradi Mshindo Msolla aanze na watu wake, kaanza na kina Mwakalebela na watu wengine. Lakini sasa kipindi sasa Mwakalebela akaambiwa akae pembeni, ndio maana umsikii. Huo usajili wote umefanywa mpaka kufikia mwishoni ndio wameshirikishwa wao, na wao wakatupa jumba bovu kwamba ili na nyinyi muonekane mmeshiriki kama klabu, msajili wachezaji wawili. Ndio ikabidi sasa Msolla hana jinsi, wachezaji wawili tunatoa hapa katika kila kitu mmesema mtasema mtafanya nyinyi usajili wote, afu leo hii mnakuja kutuambia kwamba tusajili sisi wachezaji wawili, sisi pesa tunaitoa wapi? Basi mimi kama vipi natangaza bako, natangaza wanachama wachange. Ikabidi ndio vile Dodoma kule kaenda katangaza wanachama wachange. Kutangaza wamemjia juu. Huku injinia anasema kila kitu tayari, lakini injinia yeye alijisahau kwamba alisema kwamba yeye wao kama GSM watasajili wachezaji watano tu, na ndio wale waliosajili. Sasa wawili waliokuwa wanatakiwa waongezeke, sijui wangapi wale wanatakiwa watoke kwenye klabu. Mwisho wa siku lile jambo likawa limeenda kisiasa siasa hivyo huko kwenye Wasafi akaujua nani Engineer Hersi anaongea hili, ule bwana kule kashaongea lile, na yeye ndo mwenyekiti, yeye ndo msemaji mkuu wa klabu, yeye ndo msemaji wa mwisho wa klabu. Anapozungumza yeye kitu, maana yake Yanga ndo imezungumza. Kwa hiyo kukawa hakuna ushirikiano. Lakini mbaya zaidi wale mabwana wakaambiwa wachezaji wote hawa lazima mshahara na nyinyi mchangie, mwe mnalipa na nyinyi. Sasa klabu haina misingi ya hela, wameingizwa katika mambo makubwa. Bado kuna jambo la sijui la transition halijajulikana linafanyika vipi. Wamemchukua Senzo bila kujua, kwa sababu GSM katiba Yanga hawajui. Wamemchukua GSM wamempeleka pale, walijua kwamba kama vile katiba za timu nyingine kwamba anaweza akagawa tena ule CEO. Kumbe CEO katika katiba ile hautambuliki. Kule kuna katibu mkuu, na katibu mkuu lazima atokane na wanayanga wenyewe, awe na kadi ya Yanga na vile vile lazima awe Mtanzania. Lile jambo likawa limekwama, na kule watu wakaanza kupiga kelele, wakina Mkwasa wakina nani, sasa haiwezekani. Likaama hilo likaja katika swala tena la benchi la ufundi, ukatokea mpasuko. Senzo ameondoka South Africa, akaacha maelekezo kwa sababu alifanya yeye interview na aliwafanyia interview wao kina Mwambusi. Kipindi hiko Cedric Kaze alikuwa ashakubaliana naye, lakini mpaka kufikia hatua Senzo akasema bana, mimi simtaki Said Maulidi awe kocha msaidizi, arudi kwenye vijana. Kocha hapa anatakiwa msaidizi aje kwa Mwambusi. Wale wenyewe wenye timu yao wanamtaka Said Maulidi ndo awe pale, kwa sababu yeye ndo alivyoondoka ule kocha, yeye ndo alikuwa pale na ndo alikuwa na train na kikosi. Kwa nini leo hii Said Maulidi mumtoe wakati yeye ndo akaja katika kipindi cha shida chochote tulichokuwa tupo naye, aje Mwambusi kurudi tena hapa inakuwa vipi? Kutokea matatizo hayo, lakini kwa sababu yule mtu aletwe na klabu, klabu inamtaka Said Maulidi, lakini yule wale makocha wanasajiliwa na GSM. Ikabidi Mwambusi asajiliwe. Cedric Kaze ndio hivyo, ikawa ngoma imeisha njiani, pesa hawana, lakini vile inasemekana Mo akawa anamhitaji kwa ajili ya masuala ya akademi, ngoma ikawa imeisha pale. Umeona bwana, kwa maana Said Maulidi yule akawa tena shughuli imeisha pale. Sasa mbaya sasa, jambo ambalo limeleta shida, yule mchezaji Corinhos, sijui Carlos Corinhos sijui anamuita yule, anaongea Kireno tu peke yake, na mtu anayejua Kireno pale ni watu wawili inayosemekana, Nugazi anajua kidogo na Said Maulidi kwa sababu kacheza ligi ya Angola anajua. Kwa maana hiyo nani wa kuongea naye, na ndio maana siku na airport pale waandishi wa habari wote walishindwa kuongea naye, Injinia mwenyewe hajui Kireno. Nuga ndio alivyoongea jamaa, akasa tafsiri tu kujanja ujanja pale. Lakini mtu anajua Kireno hasa ni Said Maulidi. Je, ushamtoa Said Maulidi kwenye benchi la ufundi umemrudisha kwa vijana. Nani wa kutrain na Coutinho? Ndio maana unaona Coutinho kocha akalifumbwa fumba lile jambo jana. Sio kwamba labda hawezi kucheza dakika 90, no. Coutinho hawasiliani na mtu yoyote, sio wachezaji, sio benchi la ufundi, sio viongozi, hajui lugha yoyote. Wao wamekurupuka tu kwenda kusajili wachezaji Angola kule, kati mtu ambaye hajui lugha yoyote. Kwa maana Said Maulidi sasa ndio mtu ambaye anawasiliana naye peke yake. Sasa je, training itafanyika vipi? Kwa sababu Said Maulidi anatakiwa arudi kwa vijana. Haya, huku Mwambusa hajui lugha ile, kocha mkuu hawezi kuwasiliana naye, anapokeaje maelekezo? Kwa hiyo kuna matatizo ambayo yamejitokeza kwa staili hiyo. Lakini licha ya hayo, yule engineer amesemekana sasa hivi ana mshahara na GSM kwa sababu kawapiga hela. Coutinho anasemekana yeye alisema kavunja mkataba, lakini mkataba ukuvunjwa. Yule Coutinho ukimwangalia katika usajili wake unaonyesha kwamba ni free agent. Lakini kuna jambo lingine la Bakari Nondo Mwamnyeto vile vile limemtia babaya, anasema yeye kamsajili milioni 230, jambo ambalo sio kweli. Costa analalamika, anasema hela aliopewa sio milioni 230, walikubaliana kwamba waende wakacheze mechi hiyo, mechi ya kirafiki kabla ya Mwananchi, siku ya Mwananchi ndio itakaofidia pesa ambayo viingilio vyote vitatakiwa Costa ili vifidie hela yao. Mechi haikufanyika mpaka Mwananchi imepita na ligi hatimaye imeanza. Kwa maana hiyo thamani iliyotajwa ya Mwamnyeto haikufika hivyo, watu wamepiga hela. Swala la Senzo na Kaligo vile vile, Senzo hakutakiwa kule. Injinia kwa kumsikiliza Kaligo kwa sababu yeye rafiki yake huyo Senzo, akasema bwana, hapa kwa sababu tushachukuliwa Morrison, tunafanyeje ili tuzime hii, sio tukaonekana wajinga, tuje tukachekwa sijui, basi tumchukue sasa. Senzo alikuwa kashamaliza mkataba na Simba na wanawasiliana kwa ukaribu na Kaligo. Kwa hiyo akasema basi kama vipi, ili tuzime hii, ngoja tumchukue Senzo. Lakini Senzo hakuwa na nafasi pale sababu mchakato haujakamilika bado, anaenda kama mshauri. Tunajua watu kule kule wenyewe viongozi wanajiuliza, sasa huyu anakuja kutushauri nini wakati tushaambiwa tumeingia mkataba na consultancy ambaye nani, La Liga. La Liga ndo atatushauri kila kitu kuhusu masuala haya, na mkataba tushaingia nao wa bilioni 2.6. Na mkataba ule maana yake nini? Mtu wa kwanza ni La Liga, mtu wa pili GSM, mtu wa tatu ni Yanga. Na kama litatokea jambo lolote la kuvunja mkataba ule, manake katika mkataba ule umeeleza wazi, lazima watu wote wawili kati ya Yanga na GSM lazima walipe fidia kuilipa La Liga, kwa sababu wao ndo wameshindwa kufanikisha jambo hilo. Sasa ushauri huo na anayekuja wewe kutushauri ushauri gani? Kama tungetaka swala la ushauri, si tunao wataalamu hapa wa wanasheria Yanga wapo, watu wataalamu kibao kibao, si tungetengeneza kamati tu. Umeona? Iweje leo tumlipe mtu mahela kibao kwa sababu kuja kutushauri? Tunatushauri nini wakati club bado haijafika katika malengo? Huu ni ubabaishaji, sisi hatuwezi kubaliana na hilo. Basi tumpatie tu mtu akafukuzwa mtu hapa katikati, kaona kumbuka ule mkurugenzi wa biashara na masoko, lengo lao idara ile wampe Senzo. Senzo akakataa, akaambia mimi sijakuja hapa kwa ajili ya ukurugenzi na masoko, hiyo ni sio kazi yangu mimi. Mimi ni kama mmenitaka kama ni CEO nije kushauri masuala ya kitawala. Kama nitafanya hiyo ni sehemu ya ziada ya kazi yangu, lakini sio kwamba ni sehemu kwamba mimi ndio nije kuifanya hapo. Jamaa akafukuzwa bila sababu ya msingi, kisa anasemekana yeye hakuwa na masoko, sio biashara za Yanga zimesimama. Unajiuliza kama zilikuwa kufanya vizuri katika masuala ya masoko, GSM kapata vipi faida ya jezi? Moja. Pili, wao walijuaje brand ya Yanga kama ni kubwa mpaka wakaingia nao mkataba bila ya mtu kama huyo? Kwa maana hiyo walikuwa wanatafuta upenyo na twisting, ni wapi mtu ambapo ataenda ataipeleka. Lakini kuna watu kama hili swala la jezi sasa hivi watu wamerudi nyuma wakafikiria. Kuna watu wakina Ndama waliachwa wanahitajika kwenye klabu. Kuna wao wakina nane sasa hivi hawaonekani na hawataki kabisa shughuli za klabu. Wakina Hussein Nyika hawaonekani katika swala lolote, wamesusa. Na wachezaji wote wa zamani kwa sababu wamesemekana sasa hivi hawana nafasi tena katika ile klabu.
Wamesusa. Je, wakina Mkwasa ndo wao. Mkwasa aliambiwa warudi, akaambia sitaki tena Yanga kwa sababu uboreshaji mwingi na si hatutakiwi, akaenda zake Ruvu kwenda kufundisha. Baba Isaya atakiwa apewe nafasi ya Mkwasa ya nini ya huyu Mwambusi, kakataa. Kama mimi kwa level yangu siwezi kwenda kwa msaidizi, sababu kama mlimshindwa Mkwasa, mimi siwezi, mimi na Mkwasa ni the same, na mimi namheshimu Mkwasa. Siwezi nafasi alitoka Mkwasa nije kukaa mimi, huo ni unafiki wa hali ya juu. Mimi siwezi, bora nibaki huku huku. Mimi kazi yangu nitakuwa nakupandisha timu basi. Timu ikipanda, mimi kama nitapata timu ya juu itaona umuhimu wangu, nitakuja. Mimi kazi yangu kufundisha mpira, lakini siwezi kuja nafasi aloshindwa na sio kama kashindwa Mkwasa nije kukaa mimi. Matatizo yatakuwa ni yale yale, tunaonekana sisi wachezaji wa zamani, makocha wa zamani wa hapa klabu tunaletea matatizo wazungu. Basi mimi waamini hao wazungu tu na huyo mwekezaji wenu, sababu sisi mimi siwezi kufanya hilo. Akawa lile jambo alikataa. Sasa kuna shida kwa Mkuchika, kawaambia ili jambo liende vizuri, sababu mkataba ulioingia nao wale ni wa mwaka mmoja, ni wa jezi unaishi kama unaishi. Hatuwezi kukubali sisi kuingia mkataba mwingine kiholela eti kisa mmefanya usajili sijui mmefanya nini. Hapana, hayo ni makubaliano mengine na masuala ya jezi ni makubaliano mengine, kwa sababu mmetuambia kuna mambo mengi tuyafanye wenyewe kama klabu. Sasa kama mnatunyonya katika vipato vyetu, unatuambia utupe shilingi 1300 katika kila jezi, sasa tunawalipa vipi hao wachezaji kwa gharama hizo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo muje tukae mezani tuongee, tuelewane kwa bei ambazo tutakubaliana, ndio jezi ziweze kuendelea kutolewa, na sivyo bado hapo tuwezi kukubaliana swala la jezi. Kwa maana hiyo inasemekana wanatakiwa warudi mezani wakajadili jambo hilo, na hivi mpaka dakika hii maana yake kuna mvurugano huo, na ndio maana unaona sasa hivi hata yule engineer humsikii kuongea lolote, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimefanyika vimeenda tofauti na wao wenyewe jinsi walivyokuwa wanavifikiria na wanataka, na walijua target yao kubwa kwamba timu msimu huu nafasi ya ligi inakwenda nafasi ambayo ile timu ambayo ligi sema ambayo itapeleka timu. Umeona bwana, katika mashindano ya CAF wao walijua kwamba tunasajili kwa gharama hizi, lakini tunaweza tukapata faida au fidia yetu timu ambayo inaweza kama imesafiri kwenda huko. Umeona bwana, tukapata nafuu, tukatangaza biashara, lakini bado timu itacheza michuano ya ndani, gharama ni kubwa, wachezaji mnalipa mapato makubwa, timu wenyewe haina vyanzo vya kutosha vya klabu vya kuweza kuwezesha wachezaji kupata hizo pesa za mishahara na mambo mengine. Haijulikani mpaka dakika hii pesa hizo zitapatikana vipi. Umeona bwana, na wale wamejikakamua kuchukua wachezaji wale kwa mikataba ambayo wa mishahara mikubwa bila kuangalia mbele yao ina nini. Mwisho wa siku sasa, na wao kama klabu wametoa msimamo wao, wakina Mkuchika kama wadhamini kwamba hapana, ninyi mmetutupia mzigo kwamba sisi tulipe mishahara, hatuwezi kulipa mishahara sasa ikiwa vyanzo hatuna. Kwa hiyo nyinyi natakiwa sasa tukae katika hivyo mlivyokubaliana, kama ni jezi kama ni nini, na sisi tupate huko pato ili tuweze kuendeleza hili jambo, kwa maana hatuwezi kukubaliana na hilo. Ndio maana naona leo hii kila mtu pale amekaa pembeni anaangalia tu, na wale wenyewe wenye Yanga yao wale kina Mkwasa kina nani washakataana bwana, sisi sasa hivi tutabaki kwa wakaliaji, sababu sisi hatupewi heshima kwenye Yanga yetu. Sisi kwenye tabu tunaonekana sisi, timu ikishakaa vizuri imesimama, wanakuja sisi tunawekwa pembeni, tumekuwa kama vile makopo ya chooni. Mtu akiwa na haja yake ndio inaonekana na thamani. Mtu akishatoka kashaulamba kopo chooni, kazi yako kubaki pale pale. Hapana bwana, tukaangalie taratibu sehemu nyingine. Kwa Mkuchika kawaambia kabisa swala hilo halitowezekana, na ndio maana unaona hadi leo hii mpaka siku hii hakuna jezi iliyotoka. Moja. Pili, walileta uongo kwamba sijui bandarini jezi zimechelewa. Bandari haijawahi kufungiwa kipindi chote cha corona. Bandari ya Dar es Salaam siku zote za corona ilikuwa wazi, anga tu, na utaratibu uliokuwepo ulikopo watu hawashuki tu kwenye meli wale wazungu, lakini mizigo inashuka kama kawaida. Tujiulize, Azam jezi zao zimefikaje? Tujiulize, Simba jezi zao zimefikaje? Tujiulize, klabu nyingi tu jezi zimefikaje? Na mizigo mingine mingi Tanzania inaingia vipi kama sio hiyo meli inayoleta?
Leo hii wao waseme swala la meli, ile ilikuwa propaganda ya kupitisha jambo lile. Lakini pili ni hasara kubwa iliyopatikana, kwa sababu tafiti zinaonyesha wauzaji wa jezi katika hizi klabu zetu kubwa ni siku za event. Ndio maana unaona hata na wao Azam wameliangalia wakaona walete Azam Festival, kwa sababu huwezi kuwa na unauza jezi bila kupata watu wengi katika tukio moja. Lazima ukusanye watu wengi katika tukio moja, wavae jezi, wanunue jezi, ndio uone kwamba hapa nimeingiza. Sasa siku yenyewe ya kununua watu wengi jezi ishapita, jezi hujazindua, na Watanzania wanajulikana. Kwa mfano sisi Simba na Yanga, maana yake kama umekosa Simba Day au kwa wananchi, jezi utauza kwenye siku mbili tu tena, Simba na Yanga mechi kubwa basi. Ununuaji wa mmoja mmoja kwenda kununua ni wachache. Takwimu zinaonyesha hivyo, kwa maana bado ni hasara kwa klabu kwamba ishatumia gharama kubwa. Je, zinarudi vipi? At least zingefidiwa kwenye nini? Kwenye jezi. Ndio hapo unapoona bwana engineer ameingia katika mtego mbaya. Ndio maana naomba kila jambo linalofanywa lazima mtu lifanye kwa kulijua. Yeye ni engineer. Masuala ya mambo ya biashara yale hayawezi. Mambo ya biashara wenyewe wapo ambao wanaweza kuendesha masuala yale, lakini yeye anataka kila kitu aendeshe yeye. Mwisho wa siku GSM imeyumba kiuchumi, kwa sababu hela nyingi wametumia na haijulikani pesa ile inarudi vipi. Umeona bwana, na watu wengi wamekaa pembeni wanaangalia tu mazoezi jinsi yale maswala yanavyokwenda. Swala lingine kuhusu huyo kocha mpya alomleta, kocha kaletwa, umeona bwana, usajili umefanya na makosa yale yale yaliyotokea mwanzoni na ndo alomhukumu nayo, wamemuita yale yale mliyofanya kwa Luke Email ni mmerudia tena, msajili kocha wewe, msajili wachezaji mpaka mwisho, ndo mnakuja mnasajili kocha. Matokeo yake kocha anaanza kulalamika sasa hivi, ni mchezaji huyu hivi, mchezaji huyu simwezi, mchezaji huyu ana dakika 90 amalizi, wachezaji wa Kitanzania amalizi dakika 90 hivi na hivi, ataanza malalamiko. Mechi ya kwanza unaanza malalamiko. Lengo nini? Maana yake tunaona kwamba mwalimu kashaona falsafa yake na wachezaji waliosajiliwa ili akafanye kazi itatumia muda mrefu sana kuingia. Huwezi kutuambia leo hii eti wachezaji wa Kitanzania hawawezi kucheza dakika 90. Jana wamecheza wangapi mpaka dakika 90 imeisha? Faisal Salum mzungu na wale wengine wazungu, Mustafa mzungu. Kwa hiyo ni uongo ambao unaoendelea, ila muda ni hakimu na kila kitu kifika muda, kama ilivyokuwa sasa hivi tushaanza kuona kila kitu itafikia kipindi kitakuwa wazi. Umeona bwana, na sio siku ndefu, sio siku nyingi. Sababu swala la kwanza litalokuja ni mishahara. Mishahara ile lazima iwe mikubwa, na kuna wachezaji wamesajiliwa vichwa ngumu. Mtu kama Sempong huyo Lion wameshindana naye masuala ya hela. Kwenye masuala ya hela bwana hataki masiala. Wale wa bwana hela yake atakupeleka kwenye mambo ya corona, kavunja mkataba nao. Kwa sababu kaambia mimi makubaliano yangu na nyinyi sio haya. Mimi nataka mshahara wangu. Beni niendelee kufanya kazi zangu. Masuala ya corona mimi ananihusu mimi. Mpaka nina hiari yangu. Kwa hata wao kwa huku kudema dema kwao wanavyofanyaga miezi mitatu miwili tu miezi staili yao.